Kabla ya kuanza darsa ya nahwu, kuna faida nataka nihitaji kidogo kwa munasaba wa haya matukio ambayo yanaendelea katika nchi za Kiislamu, kiasi muda mfupi tu. Katika mwaka wa 1219 miladia, sasa hivi tuko mwaka wa 2023, sasa 1219 miladia, Tatari kutoka Mongolia, Tatars, waliingia katika nchi za Kiislamu kutoka bilad wa wara an-nahr kaja mpaka katika nchi ya Iraq, Baghdad huko, wakawa wanawaua Waislamu. Mimi nataka niwaambie tu kwamba kwanza mnatakiwa msome tarikhi, historia ya Kiislamu. Hakuna watu mabingwa katika wakati wa sasa na wakati uliopita waliodhibiti historia kwa uzuri kama wanawazuoni wa Kiislamu. Asije kukudanganya mtu. Tarikhi zote hizi zilizoandikwa na wasiokuwa Waislamu, maegemeo yao yametoka kwa Waislamu na nyingine ni feki, hazina ukweli. Lakini rejea katika tarikhi za wanawazuoni wa Kiislamu, bilkhusus al-Allama Ibn al-Athir katika tarikhi yake Al-Kamil fi Tarikh. Na hasa tukio hili amelizungumza kwa upana sana. Huwezi kuhimili ukalisoma lote ukamaliza bila kutokwa na machozi. Kadhalika al-Allama al-Imam Ibn Khaldun, wanamuita kuwa baba wa history, mwenye kitabu chake Al-Mubtada wal Khabar, na hasa katika Al-Muqaddima na vitabu vingine katika mavolume makubwa ameeleza mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wajitahidi wasome tarikhi ya Kiislamu na dua al-Islamia, watapata faida nyingi sana, na matukio yaliyopita yatawafunza kwa matukio yaliyopo na yajayo mbeleni. Tatari waliingia, mkienda kusoma tukio nataka niwaulize baadaye, kwa nini Tatari waliamua kuwavamia Waislamu na kuwaua, na kwa nini Waislamu walishindwa kufanya mukawama, kupambana nao? Kwa sababu katika tarikhi Ibn al-Athir ukisoma utaona kwamba idadi ya waliouawa katika Waislamu ilizidi 800,000. Waislamu zaidi ya 800,000 waliuawa kwa wakati huo, mpaka Al-Hafidh Al-Imam Ibn al-Athir akadhani kwamba sasa ndiyo mwisho wa dunia. Hata alipoombwa kwamba hebu andika historia, tarikhi kuhusu jambo hili, akasema niandike kazi gani na dunia ishaisha, atakuja kusoma nani baadaye? Dunia ishaisha. Tatari waliweza kuingia katika mji wa Waislamu wote, Waislamu vijana kama hivi mathalan watu 200 300, wakaja wawili tu wakaua watu wote, wengine wamesimama mtazame hivi. Watu wamepatwa na hofu kubwa kabisa. Wamekuja watu wawili tu wakaua watu wote, waona jinsi wanawake watoto watazama hivi, angalia angalia, basi. Matukio yanatokea mbele ya macho Waislamu, makafiri wanaua tu, wamechoma maktaba za Waislamu, vitabu wamevitia katika mito. Yani mambo yamefanyika katika kuruni hizo, na Ibn al-Athir ameyaeleza kwa upana kabisa. Rejeeni kwenye tarikhi yake Al-Kamil fi Tarikh, ameyataja haya. Sasa alipotakiwa kuyaelezea mambo haya akasema, faman alladhi yashulu alayhi an yaktuba na'ya al-islam wal muslimin, ni nani ambaye itakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kuandika habari za msiba wa Waislamu na Waislamu, ndio maneno yake haya. Na ni nani ambaye itakuwa rahisi kwake katika hilo? Faya laita ummi lam talidni, anasema natamani mama yangu mimi angekuwa hakunizaa mimi. Wa ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, na natamani basi ningelikufa kabla ya jambo hili na ningekuwa ni mtu mwenye kusahaulika kabisa, nisingekuwepo. Lakini baada ya miaka kadhaa Tatari walishindwa. Maana ilikuja mpaka katika zama za Ibn Taymiyyah, yeye aliongoza jeshi na watawala akawatia nguvu. Sheikhul Islam akasimama kuliongoza jeshi na akawatia nguvu watawala wasirudi nyuma. Akazungumza khutba mbalimbali za kuwashajisha watu kwamba tusirudi nyuma, tuwapige hawa. Na kweli watu walipigana. Sasa waliposhindwa wale Tatar katika vita vya Ainu Jalut, Waislamu wakafurahi. Sasa kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yasiru fil ard, hivi kwa nini hawatembei katika ardhi? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakatazama mwisho wa waliokuwa kabla yao, waliishia vipi? Wakanu ashadda minhum quwwatan, na walikuwa wao wana nguvu kuliko wao, walikuwa wana nguvu zaidi kuliko wao. Wama kana Allahu liyujizahu min shay, sababu Allah hakuwa ni mwenye kushindwa na kitu chochote. Fi samawati wala fil ard, mbinguni wala ardhini. Innahu kana aliman qadira. Kwa hiyo hili tunatakiwa tulisome, likae kwenye kumbukumbu zetu. Mahma mtu atakapofikia katika ujabaruti wake na ukubwa wake na uharibifu wake, hamshindi Allah subhanahu wa ta'ala, na atashindwa tu. Lakini watu wengi ni wavivu wa kusoma historia. Hapo ukiuliza ni watu wangapi wamesoma tukio la Tatar, kwa sababu alilieleza kwa upana kabisa na ufundi mkubwa na tafasili, hakuna kama Ibn al-Athir. Ni watu wangapi wamesoma habari hizi? Tulabul ilm. Sasa je, watu maskani, watu wa sokoni, watu uko barabarani, tutapata wapi mazingatio sisi? Isomwe taarikhi, watu wasome mataarikhi kwa mazingatio, warejee. Hakuna muda wa kukaa maskani. Tumeelewana? Watu watakiwa wasome na wasome taarikhi sawa sawa, wajifunze. Tatar fitna yao ilikuwa kubwa mpaka kuna watu walidhani kwamba dunia nayo ndio imeisha na Uislamu nao umeshaisha, basi kwisha. Kwa wakati huo wauliwe watu 800,000. Ha? Yani ni zaidi ya genocide, sio? Mauaji ya kimbari ni zaidi ya hapo kwa wakati huo. Baghdad yote iliisha. Watu wakaona vitabu vimepotea, vitu gani vimepotea, lakini alhamdulillah Allah alihifadhi dini yake, yakadhihiri yale ambayo wao hayakuwafurahisha. Soma darasa leo.